Kuyasema haya ni riski, lakini unapoamua kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, zungumza tu, kwa sababu ukiwa mnafiki utakufa na usipokuwa mnafiki utakufa. Huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako, huwezi kuwa tajiri kwa maji ya upako, huwezi brother, huwezi kuwa tajiri kwa kitambaa cha upako, huwezi. Mafanikio ni kanuni bro. Asiyefanya kazi na asile, huyo ni
Sisi hatuna wivu hata kidogo tunapozungumza kwamba jamani, miujiza hiyo miujiza unajaza, umejaza watu uwanjani.
Amen. Ni kweli mama.
Tukionya mtu anaweza kusema hawa watu wana wivu na nyie jazeni.
Eh, ndiyo.
Kwa nini hawafati nyie?
Nyie mnakazia kanuni, kanuni, miujiza hapana.
Hamna upako.
Mimi kwenye kanuni, wacheni wenzenu wenye miujiza.
Waacheni bwana, wale wana kibali, wana neema.
Asante, sawa.
Sasa tunakusomea maandiko ambayo yanazungumza vizuri kabisa, ambayo yako katika Yeremia sura ya 5 mstari wa 30.
Ndiyo. Amen.
Dasifa, sikiliza.
Ndiyo mama. Sawa.
Anasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Mhm. Ndiyo. Sawa.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Ehe. Ehe.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Oh. Hapo sasa.
Manabii wanatabiri uongo.
Uongo.
Amesema IPM hapa. Amesema kwamba eti kitambaa kwa mfano kimoja 20,000, alafu watu unao 10,000.
Eh, sawa. Ehe.
Ehe, ina kila Jumapili
Manake kila Jumapili una uhakika wa kuingiza kipato fulani hivi
cha milioni labda 200 tuseme, yani milioni 100 zote unaweka wapi?
200 mfukoni.
Mfukoni.
Eh.
Alafu zile fedha ni za kitambaa, sadaka, amba sadaka ya kawaida hiyo.
Hapo ni za kitambaa, bado za wanaokufuata ofisini, bado sadaka,
Alafu bado ofisini, alafu bado kikapu cha wajane,
bado fungu la 10, sadaka ya kusafirisha Waisraeli kuwatoa wapi kuwapeleka wapi,
cha yatima Israeli, ehe, sijui bado nini. Kwa ukikusanya zote hizo zote, hela nyingi sana.
hela nyingi.
Sasa ukiona Biblia inazungumza hivi kwamba jambo la kuchukiza limetokea katika nchi hii, watu wanatabiri uongo.
Mm, ndiyo jamani,
Yaani nyie watu, kupata mtoto si kutabiri ukweli, sijui kupata nguo hizi sio kutabiri ukweli.
ndiyo. Amina, wala kupata mchumba eti.
Unaufahamu ukweli wewe? Au kupata mchumba?
Ah,
Kupata mchumba sio, yani kutabiriwa ukweli huko sio Mungu anaotaka.
ndiyo, ndiyo mama, amina,
Yeye anasema ni furaha mbinguni.
ndiyo.
Akifanyaje
Mtu mmoja akiacha uovu, mwenye dhambi mmoja akitubu, mmoja tu, sio kundi.
mwenye dhambi? Sio wakipata magari, sio wakipata nyumba.
Sio akiolewa, sio akipata mtoto, mmoja atakapoacha dhambi zake na kuutubia uovu wake.
Mwenye dhambi huyu atakapofanyaje? Atakapotubu. Lakini anasema ni jambo la kuchukiza, manabii wanatabiri uongo na makuhani, wachungaji wanatawala kwa msaada wa hao.
Ndiyo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu wanaona vema yawe hivyo hivyo.
Wanapenda mambo yao hivyo, wanakwambia pita mbele kuombewa
Sema nyie mnaanza kumsema nabii wetu, mwache. Mnaanza kusema nabii wetu, mwache, mwache miujiza yake, mimi miujiza yake imenipa mchumba, miujiza yake.
watu imenipa mtoto, imenipa gari, imenipa nini. Wewe sio gari, mwanadamu sio thamani ya gari, wewe ni zaidi ya gari.
Ameni. Ndiyo.
Sasa sikia anachokitaka Mungu. Akitaki hicho kitu alichosema manabii wanatabiri uongo, hataki.
Sawa, asante.
2000 ya kitambaa, nimepokea jioni nitapata hela. Tikisa simu, Dasifa, simu yako.
Yeah!
Tikisa.
Natikisa, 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 natikisa.
Inaingia hela.
Mama utaingia, utaingia.
Funguo.
Fungua simu, yani usizime simu, usizime chaji muda wote.
Yaani shika chochote, shika chochote ili upate hata gari yako. Unashika hata gari.
Ukizishika hizi, ukishika 100,000 zitakuwa milioni. Yaani Mungu atazizidisha.
Wanakwambia weka milioni, weka, yani kadri utakavyopanda ndivyo utakavyovuna. Kwa hiyo ukiweka 100,000 utapata 1,000,000.
Ila mama wanatangazaga mwaka wa kupanda. Hawajawahi kutangaza mwaka wa kuvuna kwamba huu mwaka tunavuna. Kila siku, kila mwaka, huu mwaka wa kupanda.
Ila swali umesema kweli. Hicho kitu umeongea kweli.
Ndiyo.
Kila siku wanatangaza mwaka wako.
Mwaka wa kupanda, ila wa kuvuna.
Alafu kwa yani miaka yote 20 na ngapi, 21, 22, 23, 24, mwaka wa kuvuna.
Panda, panda mbegu. Panda. Hatujawahi kusikia. Labda tuje tusikie labda kwa nabii wetu mkuu, au kama ni Nabii Mwamposa ambaye ni mzito, mama ni mkubwa yule nabii.
Jamani, tuje tusikie, mtutangazie. Ni mkubwa sana, ni mkubwa sana.
Ndio maana sisi tulimuomba tukasema akitusaidia hata kutuombea madeni
Madeni kwenye taifa sio, ina maana hela zinashuka.
tutashukuru, kwa sababu yeye akiomba tu miamala inashuka inaingia, na sisi miamala iingie, wanaotudai wasahau au piga upofu kwa jina la Yesu.
Ndio. Ina maana tulipie, atusaidie. Atusaidie kulipa tu yale madeni yale, basi tutajua
Oh.
Ni nabii.
Ametubebea mzigo, ni nabii wa Mungu, kwa sababu nabii wa Mungu hupenda kutatua tatizo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ehe, kwa hiyo kama ni kiini macho sijajua. Yeremia 7 dada, mstari wa kwanza anasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Ndiyo. Sawa. Asante. Ukisemaje? Na
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi.
Asemaje?
Hataki muujiza wa kitambaa hapo.
Nimesikia, nimesikia.
Ehe, anasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Asante. Amina.
Msitumainie maneno ya uongo mukisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei nani mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Asante. Amina. Asante.
Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo? Liangalia hilo kundi, alizini hilo. Haya.
Sio kidogo.
Na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi?
Hapana bwana.
Eh? Machoni penu. Umesikia maneno mazito hayo?
Inasikitisha. Iko hivyo hivyo mama, yaani
Yaani anasema mnasimama kwenye nyumba yangu yani, nashukuru Mungu nimepona, nimepona. Kumbe yani ni vya uongo. Anasema mkitengeneza, mimi Mungu ninachofurahia, tengenezeni njia zenu.
Ndiyo. Njia zenu.
Nyie mtasema hapa tuna wivu. Sisi hatuna wivu na mtu jamani.
Hai, hatuna wivu kabisa tena.
Tulikuwa tunasoma maandiko ya Yeremia, ndio maana walimtupa shimoni.
Ndiyo. Ndio maana
Wewe ulikaa siku ngapi ndani?
mama siku 7 kulikuwa na baridi.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nimekaa. Eti kwa sababu niliimba wimbo nikasema
Bora mwanzo sikuimba sana. Mimi niliimba kidogo, sikuimba sana, sikusema sana.
itakuwa wewe ukusikii siku 2.
Nilikaa siku mbili tu. Wewe ulikaa siku 7, ulikoma, ulikuwa usikii. Utakaa kama Yeremia. Alikaa hivi kwenye shimo, wakatupa kwenye shimo kwa sababu ya maneno kama haya.
Tena shimo lenye matope chini wakamfunga kamba, na baadaye walisema Bwana umeniadaa.
Yeye matope chini. Nami nimeadaika.
Ila sasa hivi tunajifunza tunampenda. Sema Bwana umeniadaa.
Ile kilichokuwa kinamsumbua nini?
Dhuluma, alikuwa hataki dhuluma.
27 hiyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yeremia anasema kilichokuwa kinamsumbua nini?
Hataki uovu.
Dhuluma na uharibifu.
Ndiyo, ndiyo, analia kwa kuongea na wanadamu wana
Sasa watu kwanza kututabiria habari za vitambaa, habari za magari, habari za nini. Fundisheni watu kanuni za kufanya kazi, makusudi kabisa afanye kazi.
Amen.
Msimamie huyo mtu asilale usingizi, aende akafanye kazi, sio aje kupokea kanisani umdanganye ili uchukue uchume nyingi.
Ndiyo. Amina.
Mtu katabika na jua la yani la Dar es Salaam, kahangaika, sio la Mbeya, sijui kahangaika, sijui la Tanga, amehangaika, lakini akifika yote anaenda kutoa, nataka nimkabidhi Mungu.
Amezungusha hiki, ameuza hiki, anafika tu.
Unajua mimi nasema sana haya, nasema sana nini?
Zije ziongezeke.
Kuna mtu alikuja kuhubiri kwetu. Mama alikopa kitenge. Kuna kitenge nilikuwa nakipenda sana.
Sawa.
Mama alikopa, alinikopea ili nivae.
Akakopea. Kusema mwanangu sitamani. Umekipenda nakopa, nitalipa taratibu.
Ehe. Ehe. Kwa alikuja mhubiri mmoja bwana. Jina la mwanzoni anaitwa Amani, la mwishoni simalizie.
Sawa. Aya, hamna shida. Roho Mtakatifu atatujaza.
Sasa yule mtu yeye alivyokuja, alitusimua na ile injili. Mtolee Bwana mguse Bwana sijui nini.
Toa sadaka inayokuuma.
Inayokuuma.
Jifilisi, Mungu akujaze.
We. Lazima nilienda kuchukua kile kitenge bila kuogopa ndani ya moyo wangu na kusema Bwana nataka unibariki. Alafu sikujua baraka za Bwana ni nini.
Alafu cha mkopo.
Cha mkopo. Alafu sikujua baraka za Bwana ni nini. Kumbe we ndugu wewe, we dada wewe, niko navaa yani usiombe.
Ulibarikiwa basi, labda vilikuja vitenge 6.
Wananifahamu Wale tulioishi nao marafiki zangu, nilikuwa na maisha ya kimaskini sana sana sana.
Amina. Lakini uliridhika nayo.
Niliridhika nayo. Yaani ilikuwa hivyo, hata mamangu alikuwa ananijua.
Ndio.
Atanunua kashati huko akiniletea, yani sipokei chochote kile. Nilikuwa maskini jeuri.
Ndio.
Sasa unaona ile kudanganya tu kaufahamu kakavurugwa.
Manabii.
Haya, sisi tulikuwa tunaongea hayo tu.
Ndio.
Yaani kwamba Yeremia alikuwa anasema hivi. Sijajua sasa hizi tutakaa siku ngapi.
Na sijui. Mimi tulikuwa
Wewe umekaa 7, mimi 2.
Ndio.
Sasa wewe utajibu.
Tulikuwa tunasema tu.
Tena mwenzio ni mgonjwa, si unajua?
Najua.
Sasa sijajua kama ni nitamalizikia huko huko.
Lakini
Yohana kwa nalipenda.
hakupenda mama.
Yohana si walimfunga gerezani?
Walimfunga ndio.
Alikuwa anatamani kutoka kwenye mle nondo, kwenye zile nondo. Ameshikilia nondo anataka anaangalia. Jamani, kamuulizeni kama Yesu ni mwenyewe yule au sio?
Anaangalia au sio yeye, kama huyo ndiye au sio, anasema kwamba ni mimi au sio mimi, hiyo achana nayo.
Majibu ya Yesu sasa. Majibu ya Yesu sasa.
Ila vipofu wanafanyaje?
Wanaona,
Wanaona, viwete wanafanyaje?
wanatembea, viziwi wanasikia.
Ndo majibu ya Yesu, wanasikia.
Yaani amemuuliza akamuuliza huyu ndiye au si?
Kamuulize kama angekuwa mwana wa Mungu angekuja kunitoa huku gerezani.
Kama ni yeye anitoe.
Yesu anamwambia njia ndo hiyo hiyo.
Wakamwacha Yohana. Aya, mwenzake sasa ndo akaja huyu kijana sasa. Anaitwa nani yule kijana?
Yupi huyo?
Yule aliyesema kwamba Yohana alikurupuka.
Benson.
Yule huyo akasema Yohana alikurupuka.
Benson. Anasema alikurupuka.
Oh.
Alikurupuka kumwambia, anasema yani maana yake na mwingine huyu aliwahi kusema kwamba na nabii mwenzie aliwahi kusema hivyo mama, kwamba mkubwa akichukua mke wako, yani wewe usianze kulalamika mke wangu, mke wangu, wewe tafuta mwingine, oa mwingine.
Mwache kaoe mwingine. We, zimekuwa bamia.
Mkubwa akichukua, yani sijajua sasa.
Zimekuwa bamia mpaka
Anasema alikimbia mbele chake ndio kichwa mponza, anaanza kuongea mke wewe mfalme umechukua mke wa mwenzio sio vizuri, ndio maana walimkata kichwa.
ndio sifa.
Tulikuwa tunasema hapo tu kwamba manabii mnayo wadanganyishia watu, na kwa waganga vipo, wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu, yani watu wa Mungu hivyo, wanasherehekea.
Wanatabiri kwa uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, wanashangilia. Wakishaona
Napokea, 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 I receive, I receive in the name of Jesus.
sasa mimi sipo.
Kama haupo? Mimi nipo hapa hapa PCS hapa, nipo hapa PCS, nawapenda.
Mimi sipo. Mimi naondoka.
Nawapenda watu wa Mungu, nawapenda sana.
Mimi naondoka. Jamani, sisi tunawapenda. Kwa tunawakumbusha tu.
Amen.
Haya, asante.
Amina, amina.
Mungu anasema alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Mungu anafanya kazi. We ni nani hutaki kufanya kazi? Wewe unashinda na maji yako ya upako, maji haya ndakuwa tajiri.
Makanisa, mitume, manabii, wachungaji wanakausha damu, akili, pesa kwa njia nyingi za michango, sadaka, kununua mafuta, kununua chumvi, sadaka ya kibali, sadaka ya ushindi, ya kukomboa udongo, ya kukomboa familia, na taka taka na upuzi wa kila aina. Mwisho wa siku akili zinaduma. Kwa nini? Unasubiri, tumeshakausha, nimeshanunua udongo kule, kwa hiyo sasa familia inaenda kuinuka, tunaenda wakati hapo unakandamizwa uwezo wa kufikiri kulitatua tatizo lililokukabili. Wakati huo pia umeshafilisiwa pesa, ndo zimeenda, hiyo imeenda.
Nitafutie mtu mmoja braza aliyekuwa tajiri kwa maji ya upako, na hapa mbele ya hii kamera, na acha Ukristo papo kwa papo, na acha uchungaji papo kwa papo. Ndamfuata IGP anipe hata kazi ya ulinzi, unafungua geti pale Wizara Mambo ya Ndani. Na kueleza ukweli
Kwani kanisani hapakuwa ni mahali pa michango michango, hapana. Kanisani palikuwa ni mahali pa kupata maarifa na nguvu za kutufanya tukaendeshe vizuri maisha yetu pasipo mikopo mikopo, pasipo kuombaomba misaada kwa ndugu jamaa walio ndani au nje ya nchi. Na mwisho wa siku, baada ya ufanisi ule, sisi wenyewe ndo tuone sababu sasa ya kuboresha maisha ya aliyesababisha tufike hatua hizo na pale mazingira yale. Mimi ni mchungaji.
namna ambavyo huduma zinapelekwa sasa hivi, tuongee tu ukweli, usanii umekuwa mwingi. Mimi IPM, Mungu anisaidie na aniwezeshe kuendelea kusema ukweli, kwa sababu tunadharauliwa mwisho wa siku wote. Serikali haituamini. Sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, trust kwa watumishi wa Mungu imekuwa ndogo sana.
Imekuwa ndogo kwa sababu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ana msemo wake, anasema annasu shahidullah, watu ni mashahidi wa Mungu. Watu wameangalia, wanaona mambo yanayoendelea, wanaona hii sio sawa.
Hata kwa macho tu ukiangalia.
Hata kwa macho tu ukiangalia unaona hii sio sawa. Wako watumishi wa Mungu wengi wanaofanya vizuri katika taifa la Tanzania, wengi sana. Lakini wako watumishi ambao wanafanya vitu ambavyo ni kwa ajili ya kujinufaisha wao tu. Tuchukulie mfano mtu anauza, natamani sana hii kitu dunia ijue, na hata nikianguka waseme kulikuwa na IPM msema kweli, 20,000. Kuna mtu anauza kitambaa 20,000, kitambaa cha upako anauza 20,000. Huyu mtu ana watu 10,000. Ukipiga 20,000 mara 10,000 tunapata shilingi ngapi?
Mara 10,000. Milioni 200.
Milioni 200. Haya, milioni 200 mara 4,
Milioni 800.
milioni 800. Kwa huyu mtu kwa mwezi mmoja akiwa na watu 10,000 ana uwezo wa kuingiza milioni 800. Hicho ni kitambaa. Tunakuja maji ya upako 20,000. Milioni 800 mara 2
16.
bilioni. Tunazungumzia bilioni hapo. 20,000 mara 20,000 mara 2, si ndio?
Mara 2.
Yaani tunapiga 20,000 kwa watu watu 10,000, alafu 10,000 tunaipiga mara 4
Mara 4 ambayo ndio ibada kwa mwezi.
kwa mwezi, ambayo inakuwa ni milioni 800. Milioni 800 mara 2 bilioni 1 na milioni 100, si ndio?
16. Na milioni 600.
Sasa huyu mtu ana kitambaa anauza 20,000, ana maji ya upako. Nitamwomba Mungu anilinde kwa hiki ninachokisema, kwa sababu ni biashara za watu na ni hatari na ni riski kwangu. Mungu, nitaomba Mungu anilinde kuyasema haya, nitaomba Mungu anilinde. Kitambaa 20,000, ana matirio kabisa kanisani zaidi ya 10. Kitambaa 20,000, maji ya upako 20,000, ana vimafuta 20,000, ana chumvi 20,000, ana kibagia 20,000, kuna ufagio 20,000, kuna maji anasema ametoka nayo Israeli 20,000, ana udongo anasema unyayo wa Yesu alipokanyaga Yesu pale. Yaani babu yake kakanyaga vitu vingi Iringa pale, haheshimu. Anasema Yesu kakanyaga unyayo wa Yesu. Kimchanga wanauza laki moja. Sizungumzi vitu nisivyovijua, nipo kwenye industry. Yaani mimi nipo kwenye kiwanda, kwa hiyo naelewa ninachokiongea. Kuna vimchanga hivyo wanasema unyayo wa Yesu alipokanyaga Yesu, 100,000 vidogo tu hivi. Mtu anafungiwa, ambia mchanga wako kachanganye kwenye maji unywe, unakuwa tajiri. Kakanyaga Yesu. 100,000 brother, mara watu 10,000 ni shilingi ngapi?
Milioni kama 100 hivi. Milioni ngapi?
Bio 100,000 kwa watu 10,000 ni shilingi ngapi?
10,000.
Yaani mtu ana watu 10,000, kila mtu 100,000 anachukua mchanga alipokanyaga Yesu.
Milioni 1.
Bi moja, huyu mtu anachukua bilioni 1 ya maskini, anakuwa tajiri, ananunua ndege, anafanya mambo makubwa, magorofa na nini. Alafu wale masikini aliowachukulia wanabaki na umaskini wake,
Okay.
hawabadiliki. I swear before God. Nenda kwenye kanisa, nenda kwenye ama kwa waumini walivyo na hali ngumu, kawaangalie waumini walivyo maskini, waumini wanatembea kwa miguu, waumini wako hoi, wananyonywa mpaka hela yao ya mwisho, mpaka ya nauli wananyonywa,
Anatembea kwa mguu.
wanatembea kwa miguu, wana maisha magumu, wanalala njaa, lakini wamemheshimu nabii wao, wamemheshimu askofu wao, wamemheshimu mtume wao. Alichokisema mtume, hakikisha haya matirio yako yote unakuwa nao unayatumia. Huyu mtu kwa miaka 3 atakuwa na hela kiasi gani? Mtu kwa miaka 4 au miaka 5 atakuwa na utajiri wa kiasi gani?
Tajiri mwingi sana.
Lakini kwa nini? Kwa sababu iko misingi watu waliofanyaje, walioiacha. Tunajinufaisha sisi, lakini tunaowaongoza wako hoi. Hatuna huruma. Ujambazi kabisa, ni vile tu hatujashika bunduki, lakini ni ujambazi huu.
Okay.
Maisha ya watu hayabadiliki, watu wako pale pale, Watu wanalishwa sabuni, mtu anakwenda dukani ananunua sabuni, sabuni si 2000 sijui 3000, ananunua sabuni, anakuja anasema na sabuni ya upako hii. Shingapi inauzwa? Anauza 70,000 moja. Watu wanagombania hivi. 70,000 mara watu 10,000 ni shingapi?
Milioni 70,000.
Mara watu 10,000. Hela nyingi sana.
Kama 700.
Alafu akishafanikiwa, akishakuwa bilionea, anarudi kwa maskini wale wale tena. Anawaambia, mbona Mungu mimi alivyonibariki? Kwa hiyo na nyinyi tulieni hapa hapa. Na nyinyi mtafanyaje? Mtakuwa mabilionea kama mimi nilivyofanyaje? Kama mimi nilivyokuwa bilionea. Na wakimwangalia wanaona kweli ana vitu, lakini wanasahau vile vitu vimetoka kwao. Kwa nini watu wasiseme dini imekuwa biashara? Kwa nini watu wasiseme dini imekuwa mauzauza? Kwa nini? Kwa sababu watu wana akili timamu, watu wanaona. Watu sio wajinga tena brother. Watu wanaangalia wanaona hii sio kawaida. Nani wakuyasema haya? Ukiyasema haya unaambiwa unaingilia maisha ya watu. Focus na huduma yako. Ukiyasema haya unaambiwa unamwataki mtumishi fulani. Lakini kwa nini ifikie hivi? Kama kweli tumeitwa na Mungu, kwa nini tusiwe na uchungu na tunaowaongoza? Kiongozi wa kweli lazima awe na uchungu na raia anaowaongoza. Kama rais wangu hatakuwa na uchungu na mimi, huyo ni adui yangu, hawezi kuwa rais wangu. Rais wangu lazima awe na uchungu na raia wake. Na mimi kama kiongozi wa dini lazima niwe na uchungu na ninaowaongoza. Uko wapi uchungu leo? Waumini hao wanajichanga, wanajenga hospitali ya kanisa. Hospitali ikiisha, mtoto ambaye mama yake alijenga hiyo hospitali akiumwa, anaambiwa usiingie hapa bila bima, usiingie hapa bila fedha. Mama aliyejenga hospitali ya kanisa anakufa, na hospitali alilazimishwa na mchungaji atoe mpaka sadaka ya mwisho ili hospitali ya kanisa isimame. Huo sio ukatili bro?
Katili.
Ukiuliza, oh, madawa yataongozwaje? Madawa yataendeshwaje? Hospitali itaendeshwaje? Kama mliyajua hayo msingechangisha hela za maskini. Kwani sisi hatujui kwamba tunajenga hospitali hapatakuwa na madaktari? Patakuwa na madaktari ambao watakuwa walipwe, lakini lazima hiyo hospitali ijiendeshe. Ili ijiendeshe lazima fedha zitoke. Lakini kwa nini msimpe nafasi ya juu huyu muhusika aliyewezesha mpaka hiyo hospitali ikawa hapo?
Okay.
Ni maneno magumu haya brother.
Na kuona unavyoongea unaongea kwa nani kidogo. Okay, sawa. Wewe kwa upande wako utumii mafuta ya upako?
Hapana.
Maji?
Hapana.
Unatumia nini?
Natumia jina la Yesu.
Zisizo na hatia zinapiga kelele, damu zisizo na makosa zinapiga kelele katika dunia hii. Watu wengi wanalia kulingana na maonezi yanayoendelea, kila mmoja ulia kivyake.